Masoko yaliyoko ulimwengu wa roho. Masoko yaliyopo ulimwengu wa roho. Nisikilize vizuri kwa taratibu na kwa muda vizuri utaelewa. Nyakati za nyuma kabla ya uhuru, tunasema kihistoria yalikuweko masoko yaliyokuwepo ulimwengu wa mwili, ambayo yapo mengine kwa kiasi kikubwa na kiwango kikubwa yalihusika mengine kununua na kuuza watu. Yako mengine yalikuwa maarufu katika taifa la Tanzania wakati ule ikijulikana kama Tanganyika, na yako mengine yalikuwepo katika bara la Afrika. Baadhi ya mataifa yalikuwa ni maeneo ambayo yalikuwa yanajulikana kama ni sehemu pa kwenda kupatia hao watumwa. Tunasema katika hali tu ya kawaida ambayo na wewe unaifahamu, eneo lolote ambalo kuna masoko au kuna soko, lazima ujue pia kuna nini, kuna wauzaji, kuna wanunuzi. Kwa hata wakati ule walikuwepo watu ambao walifahamika kama ndo wanunuzi wakubwa wa watumwa au wa wanadamu, na zaidi sana katika karne za 10 na kitu, ambao walihusika kwa kiwango kikubwa kufanya kazi hiyo walikuwa ni Waarabu. Walifanya hiyo biashara ya kununua hususan katika bara la Afrika. Nao walienda katika mataifa mengine wakaenda wakauza. Lakini katika mataifa ya Kiafrika au katika mfano labda wa taifa letu la Tanzania wakati ule Tanganyika, utakuta walikuwepo viongozi wa mila, machifu kwa namna mbalimbali ambavyo maneno hayo yalikuwa yakitamkwa. Wengine waliita machifu, wengine waliita mamwene, wengine waliita majina kutokana na makabila husika waliyaita hivyo, wengine mtemi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kiwango kikubwa hao ndio ambao walihusika kwenye kuwauzia Waarabu hususani hao katika bara la Afrika. Lakini wale ambao walikuwa wanahusika kutoa taarifa na kukusanya kwa kipande kikubwa walikuwa ni viongozi wa kimila. Kwa hiyo biashara iliendelea ikaenda ikaenda ikaenda, na baadaye ikafika hatua hiyo biashara ikakoma. Sema amina. Sasa katika nyakati hizi, katika hali ya kawaida, wewe unayafahamu yako masoko. Hata hapa ukizungumza katika taifa la Tanzania, soko kubwa ambalo linahusika kwa kiwango kikubwa kuuza na kununua. Nimekuambia usisahau, unapozungumza eneo la soko ni maeneo au eneo ambalo litakutanisha pande mbili, wauzaji na wanunuzi, lakini linaweza likakutanisha, naweza nikaitem na hii sehemu nyingine ya manunuzi au commodities au bidhaa, kwamba sehemu yoyote unapozungumza sokoni lazima patakuwa na bidhaa, lazima patakuwa pana wanunuzi, patakuwa na wauzaji. Kwa katika taifa la Tanzania unapozungumza kwa habari ya soko au masoko, utazungumza, huwezi kuacha kuzungumza kwa habari ya soko kubwa ambalo linahudumia mataifa mengi ambayo ni jirani zetu. Linahudumia Tanzania namaanisha linahudumia East and Central Africa na maeneo mengine ya mataifa yaliyo kusini mwa Tanzania, kwa maana ya soko letu la Dar es Salaam lililoko Kariakoo au soko la Kariakoo, na baadhi ya mikoa mingine nayo unakuta yana masoko makubwa. Sema amina. Hayo ni masoko ambayo yanafahamika katika hali ya kawaida. Kumbuka tulipoanzia tunazungumza kwa habari ya masoko yaliyoko ulimwengu wa roho. Kuna vitu ambavyo Yesu alipotaka wamuelewe katika lugha au taswira ile Ya kitu ambacho alikuwa analenga. Alikuwa anaanza muda mwingine kutumia maneno au kutumia vitu ambavyo vinafahamika vizuri kwenye ile jamii, lakini lengo lake lilikuwa sio kupresent vile vitu vilivyokuwa vinafahamika kwenye jamii. Yesu alikuwa anatumia mifano mingine ya kutumia mimea kama mimea ya mizabibu. Yesu alikuwa anatumia mimea, miti mingine kama mtini. Alikuwa anatumia vitu hivyo ili kutaka hao watu wamuelewe katika lugha ya kiroho. Nimewahi kufundisha nyakati zingine zilizopita, sema amina, kwamba unapozungumza lugha jehanamu ni neno ambalo wewe kwako unavyolitafsiri, lakini na Wayahudi wanavyolitafsiri ni vitu viwili tofauti. Lakini picha, kuna kitu ambacho lengo alikuwa na Yesu alikuwa anakilenga kwa habari ya eneo ambalo limeandaliwa kwa watenda dhambi. Wao Wayahudi walikuwa na eneo ambalo lilikuwa linajulikana kama neno Gehana. Gehana lilikuwa ni eneo shimo ambalo kazi yake kubwa ilikuwa ni kufanyia kafara, lakini pia na kutoa lilikuwa kama pia ni sehemu ya kuwaadhibu watu waliokuwa watenda makosa, waovu, walikuwa wanatupwa kwenye hilo shimo. Lakini pia before lilikuwa ni shimo ambalo lilikuwa linawaka moto throughout. Walikuwa muda mwingine wanatupa vitu vingine vichafu, kwa shimo lile likajikuta moto wake hauzimiki. Yesu alipokuwa anaongea na Wayahudi alikuwa anaongea katika taswira ya picha ambayo wanaifahamu, lakini akiwa anawatazamisha kitu ambacho ni kikubwa zaidi ya hicho. Sema amina. Sema amina. Kwa sasa kutoka neno Gehana ndo wewe kwa Kiswahili, kwa lugha yako ya Kiswahili unazungumza kwa habari ya neno Jehanamu. Lakini Yesu alikuwa anaanza kuzungumza katika taswira ya kitu ambacho walikuwa wanakifahamu. Marejeo ya masomo mengine yale yaliyopita ya jana, mtakutana na maarifa hayo mengine. Sema amina. Lakini point yangu ni nini? Nilipoanzia kuzungumza kwenye eneo la masoko yaliyoko ulimwengu wa leo, nimekupitisha katika hali ya mtazamo wa ufahamu wako wa kawaida, ili tuende pale ambapo nataka upaelewe katika mwanzo wa utangulizi wa hili somo. Roho Mtakatifu atatupa, tutakuwa na siku zingine nyingi. Sema amina. Sema amina. Kwa kama ambavyo umeiona hiyo picha kwamba yalikuweko masoko nyakati zile yaliyokuwa anauza binadamu, yaliyokuwa anauza watu, yakaacha hayo masoko, yakaja masoko mengine ambayo sasa unabadilishana. Tunasema wakati ule walikuwa wanabadilishana goods to goods, yani kitu kwa kitu. Walikuwa wanatoa watu, wengine wanapewa nguo, wengine wanatoa watu, wengine wanapewa baadhi ya vitu mbalimbali. Hayo masoko yakabadilika katika hali ya kawaida ya kimwili, yakawa masoko ambayo sisi tunayafahamu leo kama soko letu kwa hapa Tanzania. Unapozungumza Dar es Salaam, ukienda Mbeya utazungumza Mwanjelwa, sijajua ukienda Arusha, wewe uliye Arusha unazungumza soko liko wapi? Ukienda Mwanza kuna masoko ya Kirumba na masoko mengine. Sema amina. Sasa nataka tuhame katika engo hiyo, tuje kwenye engo ya title, tuje kwenye engo ya kitu ambacho tumeanza kukiangalia kwa habari ya masoko yaliyoko ulimwengu wa leo. Nimekuambia kazi ya soko, kuna pande mbili za watu, kuna wauzaji, kuna wanunuzi. Na hapo hapo kama kuna wauzaji na wanunuzi, ujue ziko bidhaa ambazo zinauzwa na kununuliwa. Ndicho ambacho nataka ukielewe katika mwanzo wa siku hii ya leo ya kwanza. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Tuanze katika hili andiko, tumeliangalia siku zingine, lakini nataka tulitazame leo katika sura nyingine. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 12 na ule mstari wa 10 na ule mstari kuanzia wa 9 mpaka wa 14. Ufunuo wa Yohana. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 18. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 18 mstari ule wa 9 mpaka mstari wa 12. Twende.
Na hao wafalme wa nchi, waliozini naye, na kufanya anasa pamoja naye,
Na hao wafalme wa nchi waliozini naye, na hao wafalme wa nchi, na hao, nataka tuende taratibu, na hao wafalme wa nchi,
waliozini naye,
wafalme wa nchi waliozini naye
na kufanya anasa pamoja naye,
na kufanya anasa. Anazungumzwa joka, anazungumzwa shetani. Anaposema waliozini naye, sio uzinzi ambao wewe unaufahamu. Tunazungumza uzinzi kwa maana ya kushikamana. Biblia mahala pengine inasema, Israel, Israel, umefanya ukahaba na wanaume wengi. Alichokuwa anamaanisha hamaanishi Israel amezini. Sasa Israel anazini vipi na mataifa? Anaposema anasema Israel, Israel umefanya ukahaba.
Na wanaume wengi au na mataifa mengi, anamaanisha katika ile habari ya kushikamana. Namaanisha hivi, taifa la Israeli ni taifa ambalo lilikuwa limeandaliwa kama taifa teule, kama taifa lililokuwa linamcha Mungu. Mungu anakasirika, analikasirikia taifa la Israeli kwa kushikamana, kwa kuchangamana. Kumbuka anaposema umezini, maana yake umefanya agano. That's why Biblia inasema azinie mwanamke amefanya nini? Amefananishwa na nini? Azinie na kahaba amekuwa mwili mmoja na. Kumbe kuzini unafungamanishwa agano. Kinachomaanisha zaidi hapo ni agano. Anaposema Israeli, Israeli umefanya ukahaba na wanaume au na mataifa mengi, alichokuwa anamaanisha ni kufanya maagano. Taifa la Israeli ndio taifa ambalo lilifundishwa namna ya kumcha Mungu. Mataifa mengine yalikuwa na ibada zao, yalikuwa na mila zao. Alichokuwa anakasirikia Mungu ni hicho. Hapa anasema mataifa mmefanya, mmezini naye. Anza mwanzo vizuri, twende.
Nao wafalme wa nchi
Nao wafalme wa nchi, yani wenyeji wa nchi,
waliozini naye na kufanya anasa pamoja naye,
waliozini naye na kufanya anasa pamoja naye, yani huyo joka, yani huyo Lucifer, twende.
watalia na kumwombolezea, watalia na kumwombolezea wauonapo moshi wa kuungua kwake.
Watalia na kumwombolezea wauonapo moshi wa kuungua kwake. Anamaanisha shetani, anamaanisha Lucifer, watu waliochangamana naye, watu waliozini naye. Twende.
Wakasimama mbali kwa hofu
Wakasimama mbali kwa hofu, watasimama mbali kwa hofu ya maumivu yake, wakisema
ya maumivu yake, wakisema, ole ole mji ule ulio mkuu Babeli,
ole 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 mji ule ulio mkuu Babeli,
mji ule ulio na nguvu,
mji ule ulio na nguvu.
kwa kuwa katika saa moja,
Shetani achia kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Na kutisha mkuu wa anga, nyamaza kimya. Imeandikwa, kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba yuko mfalme mmoja tu ambaye amepewa kutawala vitu vya mbinguni na vya duniani. Na maandiko yanasema oribosaka, tumepewa kuwa, tumefanywa kuwa wateule, uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Tumepewa kuzitawala na kuzimiliki nyakati hizi. Hata sasa tunamiliki masaa haya, tunamiliki sekunde hizi. Ni saa ya watu kutoka kwenye utumwa katika jina la Yesu Kristo. Endelea.
kwa kuwa katika saa moja hukumu yako imekuja.
Kwa kuwa katika saa moja hukumu yako imekuja.
Nao wafanyabiashara
Nao wafanya biashara, wanaofanya biashara ni watu gani? Nao wafanya biashara, ameanza kule na wafalme. Endelea, anasema nao wafanya biashara wa nchi walia na kumwombolezea, kwa sababu
wa nchi walia na kumwombolezea, kwa sababu hapana mtu anunuaye bidhaa yao tena,
kuna nyakati zitafika hakuna atakayenunua wala kuuza. Kuna nyakati zitafika hakuna atakayenunua na kuuza. Kumbuka tunazungumza kwa habari ya masoko yaliyoko ulimwengu wa roho. Biblia inasema kuna nyakati zitafika hakuna atakayenunua, hakuna atakayeuza. Utanielewa. Yako masoko yaliyoko ulimwengu wa roho. There is some people making business. Kuna watu wanafanya business. Kuna watu wanafanya biashara. Zilifanyika nyakati zile biashara za utumwa. Na hata sasa katika mwili ziko biashara zinafanyika Kariakoo na kwenye masoko mbalimbali. Ziko biashara zinafanyika Dubai. Ziko biashara zinafanyika kwenye masoko makubwa yaliyoko duniani. Lakini pia ziko biashara yako masoko yaliyoko ulimwengu wa roho. Masoko hayo yana bidhaa za namna gani?
bidhaa ya dhahabu na fedha na kito chenye thamani
Bidhaa za dhahabu na fedha. Anazungumzwa shetani hapa, unazungumzwa ufalme wa giza hapa, ndio ambao wanasema wafanyabiashara itafika nyakati mtamuombolezea. Lakini anazungumza hao katika lugha ya kiroho, katika taswira ya kiroho. Lakini angalia kwamba hao watu wanafanya biashara
na lulu na kitani nzuri na nguo ya rangi ya zambarau
na lulu na kitani nzuri na nguo ya rangi ya zambarau na hariri
na hariri na nguo nyekundu na kila mti wa udi na kila chombo cha pembe na kila chombo cha mti wa thamani nyingi na cha shaba na cha chuma na cha marimari na mdalasini na iliki na uvumba na marhamu na ubani na mvinyo na mafuta ya mzeituni na unga mzuri
na nguo nyekundu na kila mtu wa kila chombo cha pembe, ndio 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 ndio.
Unafikiri sekayanda. Sema amina.
Amen.
Sasa mwingine unachanganyikiwa, unasema mchungaji, unasema haya ni masoko yaliyoko ulimwenguni, ulimwengu wa roho, mbona bidhaa zinazotajwa ni za kimwili? Mwingine unanisikiliza, unanifuatilia from where, sehemu yoyote unapokuwepo, unasema mbona mtumishi sikuelewi? Au ndio mafunuo ya mashetani haya na zile roho zidanganyazo? Unasema yako masoko yaliyoko ulimwengu wa roho, mbona bidhaa unazozitamka ni bidhaa za kimwili? Mbona tunazijua ni za kawaida, huwa tunatumia. How comes unasema hizo ni bidhaa zilizoko kwenye masoko ya kiroho? Reason. Reason. Na ndio maana sio tu rahisi wewe ukapeleka mchicha wako kwenye masoko hata unaoyajua ukauza kirahisi. Nyakati zile ilikuwa ni rahisi. Uchawi haukuwepo kwenye vibama. Uchawi haukuwepo kwenye vitumbua. Uchawi haukuwepo kwenye mandazi. Hivyo vitu nyakati zile zingine ulikuwa unaweza ukafanya kawaida. Siku hizi mpaka ukitaka uuze na kununua ardhi lazima umtafute dalali ambaye ana certificate. Wewe unadhani kila mtu anaweza kaingia Kariakoo akafanya biashara? Lazima uwe na certificate, lazima uwe na leseni. Ziko leseni zilizoko ulimwengu wa roho na wako wafalme wanaotoa hizo leseni. That's why muda mwingine kuna maeneo tunaenda tunafanya kazi ni ngumu kutoboa. Sikiliza, kwa nini inakuwa ni ngumu kutoboa? Kumbuka, usisahau neno hili. Sisi ni wenyeji na wapitaji kwenye hii dunia. Yuko ambaye naye anasema hapa ni pangu. Kwa unapotaka utoboe kwenye maeneo ambayo yeye anasema ni ya kwake, ni lazima sheria za kiroho ziwe upande wako. Ukienda kiolela hauwezi ukatoboa. Wanaotoboa ni wale tu ambao wamepewa leseni, ndio ambao unakuta wanafanya kazi kirahisi. Na mtu mwingine anakuambia nalienda sehemu fulani, kuna mlokole anatia huruma, anasema mtumishi, naomba niombee, nashindwa hata kuaminiwa na matajiri wakubwa. Swala la mimi kupewa mzigo sio shida, lakini naogopa hata kuchukua mizigo, maana mizigo nikiichukua haitoki dukani. Nikamwambia okay, haina shida, issue huna leseni. Yamkini alinitolea macho akasema unaniambia sina leseni zipi? Una leseni za kiroho. Wewe unauza mwilini, ni kweli unauza mavazi ambayo yamkini yanavaliwa mwilini, lakini hiyo biashara ili utoboe lazima uwe na leseni za kiroho. Lazima uwe na leseni za kiroho. Sasa unakuta ambao wanafanikiwa kuuza ni wale ambao wamefanikiwa kuwa na leseni za kiroho. Wao hata wakifanya kawaida unashangaa biashara zao na mizigo yao inatoka. Lakini yuko mwingine ambaye anashangaa kila anapofanya anaona kila kitu kigumu, kila kitu hakiendi. Kwa nini hakiendi? Hauna leseni. Na ndio maana swala la mafanikio sio swala la kuwa na mtaji. A lot of people, wengi wanaomba, wanajua siri ya kutokufanikiwa kwao ni kwa sababu hawana mtaji. Sio swala la kutokuwa na mtaji. Basi una bahati sana we kama ambao hujawahi kupata hasara kwenye biashara, una bahati. Hata mimi mwenyewe nimewahi kupata hasara ya pesa nyingi na familia yangu na mke wangu. Swala tu sio kuwa na mtaji. Na ndio maana hata Yesu alipotaka wanafunzi wake wakafanye biashara ya Injili, mwingine nitakuchanganya nikisema biashara ya Injili. Yesu alisema fanyeni kazi yangu kama biashara. Anamaanisha ile concept ya mfanya biashara. Na that's why Yesu si alikuwa na bidhaa. Alipokuwa na bidhaa, kwa maana wale kondoo alipopoteza moja, na hiyo ndio siri ya mfanya biashara yoyote mwenye mafanikio. Hadharau pesa ndogo. Hadharau pesa. Hata akikukopesha atakutengenezea formula. Deni lake sio kwamba akusamee kizembe zembe. Atakwambia sasa deni langu ni milioni 2, ngoja nikutengenezee mfumo ambao utakuwa unalipa taratibu, lakini sio kukuachia hela. Yesu akasema nitawaacha hawa, nitaenda kumtafuta huyu aliyepotea. Kwa utaelewa hata Yesu mwenyewe alipotaka kuwatuma wanafunzi wake wakafanya kazi yake, ilibidi awape maarifa ya mfanyabiashara. Akawaambia sikilizeni, swala tu sio kuwa na mtaji, kwa maana ya maarifa mlioyapokea. Maana walikaa kwenye madarasa yaliyopo ulimwengu wa mwili. Ndio maana wengine wanasema hakuna haja ya kusoma. Muda mwingine ni muhimu kusoma, kwa sababu Yesu, maana ya kusoma labda ndio inaweza ikachanganya. Maana ya kusoma Ni kupata maarifa yanayoweza kukusaidia wewe kutatua matatizo yaliyo kwenye jamii. Sasa usifananishe watu ambao wamesoma halafu wametoka kwenye vyuo hivyo wameshindwa kutumia maarifa walioyapata kuleta suluhu kwenye jamii. Hawa hawajasoma, kwa sababu lengo la watunzi wa mitaala kuwapeleka wanafunzi shule ni ili wakapata elimu, ili hiyo elimu iweze kutatua matatizo yaliyo kwenye jamii. Utanielewa? Sema amina. Kwa hata wanafunzi wa Yesu walikaa darasani, walikaa vyuoni na walitenganishwa madarasa. Kuna mafunzo ambayo Yesu alikuwa anawafundisha wanafunzi wake watatu, kuna mengine 12, kuna wengine 50, kuna wengine 120. Walitofautiana madarasa. Kwa nini walitofautiana madarasa? Kwa sababu ya uwezo wa kukabiliana na mambo, kwa sababu ya huduma ambazo walikuwa wamewakusudia mbele baadaye. Lakini pamoja nayo Yesu akasema, sikiliza, haitawatosha kwenda kufanya biashara yangu ya injili. Imewapasa kwanza mngoje leseni. Imewapasa kwanza mngoje leseni. Hamtaweza kununua na kuuza. Imewapasa kwanza mngoje leseni. Roho Mtakatifu asimplify kila mtu sawasawa na upeo wa ufahamu wake, Mungu akamgawie portion yake. Akawaambia msitoke hapa Yerusalemu. Akawaambia mwingoje ahadi. Matendo sura ya 2. Walichokipokea ndo leseni. Haijalishi kwamba mna maarifa, haijalishi mnanijua, haijalishi mnaweza mkaongea habari zangu, kuna mahali mtazuiliwa. Petro haijalishi alisema sintakukana, sintakukana, sinta. Yesu akawa anamwangalia akamwona mwongo huyu. Baadaye akamkana. Alipopata leseni alikuwa na ujasiri kukabiliana na vikwazo vyote vilivyopo Kariakoo. Nazungumza Kariakoo zilizopo ulimwengu wa roho. Nazungumza Dubai zilizopo ulimwengu wa roho. Ziko Dubai zilizopo ulimwengu wa roho. Zipo Kariakoo zilizopo ulimwengu wa roho. Hauwezi kupenya na wokovu wako mpaka upewe leseni. We need power. Maandiko yanasema siku za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu, maana yake wewe kuwa mtawala, wewe kuwa mmiliki wa vitu vya kimungu. You need power. Alizopeza bodi na siko beata na mouse zibi hatize keta. Anapozungumza ufalme wa Mungu anazungumza serikali ya Mungu. Hakuna serikali ambayo haimiliki chochote. Anasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Kristo, fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Hakuna taifa ambalo halimiliki chochote. Taifa lolote, ukizungumza taifa au serikali, lazima iwe na kitu cha kumiliki. That's why nchi inaendeshwa kwa kodi. Nchi ndio serikali. Sasa unapataje kodi kama hauna vitu? Sema amina. Sema amina. Sema amina. Ili tuwe wamiliki, ili tuweze kuuza na kununua, ili tuweze kuown vitu katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. We need power. Sio tu power, which kind of power? Tunahitaji leseni zilizopo ulimwengu wa roho zitakazotupa right, zitakazotupa haki ya sisi kuweza kununua na kuuza. Okay. Roho Mtakatifu aturahisishie. Nilipokuwa nikiingia, nilipokuwa namsikiliza Mama King, Madam Jane alipokuwa anatoa ushuhuda, Roho Mtakatifu akawa anaendelea kuzungumza kwa habari ya hiki ambacho naongea na wewe. Maana yamkini kwa akili zangu sikupanga nifundishe, nalipanga tungeendelea na mkutano mkuu. Roho Mtakatifu akasema no, kawaambie hicho unachokisikia. Kawaambie unachokisikia. Maana nipo katika kutenda kazi katika wakati huu. Sema amina. Sema amina. Hebu endelea kusoma hapo mbele. Delina na sakata.
Na mdalasini.
Na mdalasini.
Na iliki.
Na iliki.
Na uvumba.
Na uvumba.
Na marhamu.
Na marhamu.
Na ubani.
Na ubani.
Na mvinyo.
Na mvinyo.
Na mafuta ya mzeituni.
Na mafuta ya mzeituni.
Na unga mzuri.
Na unga mzuri.
Na ngano.
Na ngano.
Na ng'ombe.
Na ng'ombe.
Na farasi.
Na farasi.
Na kondoo.
Na kondoo.
Na magari.
Na magari.
Na miili.
Na miili.
Na roho za wanadamu.
Na miili na roho za wanadamu. Kufanya biashara. Masoko yaliyopo ulimwengu wa roho. Sijajua kama wote mmeangalia hilo andiko au mnalifahamu. Umepangalia vizuri hapo? Anazungumza wafanya biashara ambao wanafanya biashara au ambao wananunua na kuuza miili Na roho za watu. Miili na roho. Kwenye eneo lile roho, miili unaifahamu, maana hata hapo wewe una mwili. Lakini labda eneo la roho unaweza usilielewe kwa namna moja au nyingine, au kama unalielewa naweza nikakuongezea kitu hiki. Kwenye eneo hilo anapozungumza biashara za kuuza miili na roho, pale kwenye roho anaposema roho za watu, roho za watu, roho inaweza ikawa ni ngumu kuitafsiri wewe kwamba inaweza kauzwa, lakini zaidi sana ambacho kinauzwa ni nafsi. Kwa lugha nyingine, anachozungumzia pale kwenye roho, miili na roho, zaidi sana anazungumza kwa habari ya miili na nafsi za watu, miili na nafsi za watu. Kwa nini nakwambia eneo la nafsi? Eneo la nafsi ndo mtu mwenyewe. Narudia tena, unapozungumza mtu, mtu kama mtu, mtu ni nafsi. Sema amina. Japo mtu, ukizungumza mtu au binadamu au mwanadamu ni nafsi, mwili na roho. Sema amina. Mwanadamu ni nafsi, mwili na roho. Sasa kitu ambacho niseme, yani ukimwona Michael, sema amina. Ukimwona huyu Michael katika yote anayoyafanya, na wewe taja naeka jina kako, sema amina. Hayo yote unayoyafanya, matokeo ya yote unayoyafanya yameanzia kwenye nafsi. Kwa hiyo ambaye labda unatufuatilia kwa mara yako ya kwanza, unaweza ukarejea YouTube, ukaenda YouTube Makimbilio Channel, kuna masomo ambayo nimeandika siri au nguvu iliyo katika kinywa na nafsi. Nguvu au siri iliyo katika kinywa na nafsi. Kuna vitu vingine utavipata hapo. Lakini niendelee tu kwenye kieneo hiki au kwenye eneo hili siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu, nimekuambia mwanadamu ni nafsi, mwili na roho. Sasa unapomzungumza Michael katika kile anachokifanya, whether kibaya au kizuri, weza katika kuferi au kufanikiwa, kilicho au kinachoathiri hayo mafanikio au huko kushindwa ni nafsi. Narudia tena, kinachoathiri hayo mafanikio au huko kushindwa ni nafsi. Kinachoathiri hayo mafanikio au kushindwa ni nafsi. Kwa hiyo itategemea nafsi ya Michael, weka na wewe jina lako, iko katika engo ipi au iko kwenye eneo lipi. Kama iko kwenye eneo ambalo yamkini kwenye utumwa, wedha imeshanunuliwa tayari au imeshauzwa tayari, maana yake failure zozote za huyo mtu zinatokana na nafsi yake. Maana tumeshaangalia kwenye hilo andiko, anasema wanafanya biashara za miili na nafsi, ila hapo amesema roho. Sasa nimekwambia hivi, huwezi kuuza roho, ila nafsi una uwezo wa kuitafuta na ukainunua. Haya, twende taratibu. Tufanyeje? Tu simplify katika lugha nyepesi inaweza kueleweka kirahisi. Sema amina. Nafichua baadhi ya siri ambazo zingine uko sijui. Wale ambao wametoka kwenye mikoa ya vijijini kama kule mimi nilikozaliwa, utaona kwenye njia panda zingine wengine wakivuna karanga wanamenya yale maganda, wanafanya nini? Wanayaweka kwenye njia panda. Sijui wewe uliyezaliwa mjini, lakini sisi tuliotokea vijijini unakuta wanamenya menya yale maganda, hasa mikoa ya Mbeya na mkoa wa Songwe, wanamenya menya yale maganda, wanaweka muda mwingine kwenye njia panda. Wakati ule sikuwa na ufahamu mkubwa, nikafikiria huyu aliyeweka haya maganda ya karanga kwenye njia panda, kwani hana jalala? Okay, kwani hata shamba lake mbona yale mabaki mengine mbona huwa anayachoma kwenye shamba lake? Shida iko wapi kwenye haya maganda? Kwa nini ayaweke njia panda? Na kwa nini tu muda mwingine asiyaweke sehemu yoyote? Kwa nini ategeshe kwenye njia panda? Kwa nini ategeshe kwenye njia panda? Lakini nikaenda zaidi, nikaangalia wale wengine ambao nao wanachukua pesa. Anachukua zile pesa, anaenda anaziweka, anazimwaga njia panda. Nikafikiria, kwa nini wakazimwage njia panda? Kwa nini wasizimwage kwenye eneo lingine la kawaida? Roho Mtakatifu akaanza kunisemesha na kuniingiza kwenye siri za mambo yanayofanyika ulimwengu wa leo, hususan kwenye namna ambavyo nafsi nyingi za watu zimetekwa, nafsi nyingi za watu zimenunuliwa, nafsi nyingi za watu zimezitorebo sakata, zimeuzwa. Maana yake kwa sura nyingine naanza kukufafanulia soko mojawapo. Nimekuambia yako masoko yaliyoko ulimwengu wa leo. Sasa masoko yana majina. Masoko yana majina. Kama tunavyolifahamu liko soko la Kariakoo, kumbe yako masoko yaliyoko ulimwengu wa leo nayo yana majina. Kwa Hata kama unapiga na unataka ufanye ukombozi wa nafsi na roho, miili na nafsi za watu zilizotekwa, Bwana Yesu asifiwe, lazima uende ukapige, lazima ukafanye ukombozi kwenye hayo masoko. Kwani wewe hujui? Wewe unaonaga hata watu wakiibiwa, mtu ameiba ndani kwao, kama ni binti wa kazi au kijana wa kazi, unaenda kumzuia wapi? Mnaenda kumzuia Mbezi. Kama we ni mfuga ng'ombe, umeibiwa ng'ombe yako, unaenda kutafuta wapi? Unaenda mnadani kutafuta. Sema amina. Sema amina. Kwa lugha nyingine nazungumza lugha ya kiroho. Unapotaka ufanye ukombozi wa nafsi iliyotekwa, nafsi iliyouzwa, lazima ufanikiwe kufunuliwa masoko ambayo yanauza hizo nafsi. Nimekuambia hivi, kama yako masoko yaliyoko ulimwengu wa roho, kumbe ujue wako wauzaji na wako wanunuzi na lipo soko. Unapotaka hiyo bidhaa yako uitoe uilete kwenye umiliki wako, lazima uende kwenye hayo masoko, lazima uende ukafanye msako kwenye hayo masoko. Ashukuriwe Yesu. Tunao msako wa damu ya Yesu ambao huo sehemu yoyote ambayo yamkini bidhaa yako, ambayo yamkini kitu chako kiliibiwa, tunaweza wa kutumia, tuna uwezo wa kutumia damu ya Yesu tukaituma mahali kokote ambako nafsi yako iliuzwa ikakombolewa. Maana yake soko la kwanza lililopo ulimwengu wa roho pia ni kwenye makutano ya miji, makutano ya njia, maeneo ambayo adui ameyafanya kuwa masoko yanayonunua na kuuza. Oh. Yanayonunua na kuuza. Mungu azigandishe dakika zisikimbie. Maana anyway, natamani ninachokisikia mimi hapa nafyatua kama umeme. Natamani ninachokisikia, natamani ninachosemeshwa kiwe sehemu ya maisha yako. Kwa sababu naona Michael anatoka. Pachika nawe jina lako. Hawezi ukatoka kwenye kifungo chochote kama haujafunuliwa siri ya wapi umefungwa. That's why utaomba tu, utaomba, utaomba, ngumu sana kufunguliwa. Lazima uguse maeneo ambayo ndiyo yameshika vitu vya watu. Mtu akiibiwa ng'ombe, kama ameibiwa ng'ombe za kutosha, ameibiwa yamkini ni huko wapi, mikoa inayofuga ng'ombe huko, ameibiwa Geita, ameibiwa Mwanza, ameibiwa Simiyu, ameibiwa ng'ombe 50. Hatua ya kwanza atakayoifanya ni kutuma ndugu yake kwenye soko lile la Pugu. Atatuma kwa sababu hakuna namna yoyote ya kukomboa hiyo mifugo. Hakuna namna yoyote ya kupata hiyo mifugo. Lazima atume ndugu yake Pugu, aende akatafute. Sasa atakuwa hana akili. Akienda eti anaenda kuzitafutia Mbeya. Sawa, hata Mbeya nako wanakulaga nyama. Akaenda akatafutia, itakuwa ngumu sana. Kundi kubwa la hizo ng'ombe lazima uende kwenye masoko makuu ambayo kazi yake ni kuuza na kununua. Kwa wenye akili watakimbilia Pugu, wasio na akili watakimbilia mikoa ambayo hata nyama hawali. Kuna mikoa wanafuga sana ng'ombe lakini sio walaji wakubwa wa nyama. Ukizungumza katika taifa la Tanzania, sijui nyie ambao mnatufuatilia kutoka mataifa mengine, lakini ukizungumza kwa habari ya taifa la Tanzania, watu maeneo ambayo yamkini masoko ya nyama yanalipa zaidi ni Dar es Salaam, maeneo ya majiji, kwa sababu kuna hela pia zipo. Sema amina. Sema amina. Kwa soko la kwanza ambalo linahusika katika kununua na kuuza bidhaa za wanadamu, kwa maana ya nafsi na miili ya wanadamu na vitu vingine vingi, ni kwenye eneo la makutano ya njia. Ni kwenye eneo la makutano ya njia. Hili ndio soko namba 1 tunaloweza kuanza kuliangalia leo. Yamkini nyakati zingine Mungu atatupa kuyatafiti na kuyaangalia masoko mengine. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Vale zede rabasaka. Twende wapi? Twende Zaburi. Twende Zaburi. Tufafanue kidogo hili eneo, hata kama tunaweka msingi katika siku hii ya kwanza kiasi kidogo, tufafanue. Sijatoka kwenye hilo eneo la hiyo mada. Sijatoka kwenye hilo eneo la hiyo mada. Tema sakata kama yakiwa kwenye glass. Sijatoka kwenye hilo eneo la hiyo mada.
Nimekuambia hivi, tunataka tuangalie questionnaire. Kwa nini muda mwingine watu wanatupa pesa? Unakuta umepita kwenye njia panda, kwenye makutano ya njia, umekuta wamemwaga pesa. Lakini kwenye ile mikoa mingine ambayo wanalima karanga, kama mimi ambaye nimezaliwa Mbeya, sasa mkoa wa Songwe, maana yake hii mikoa miwili Mbeya, Songwe, mkoa wa Rukwa, lakini pia na mkoa wa Ruvuma. Sema amina. Sema amina. Utakuta kwenye makutano ya njia wamemwaga nini? Wamemwaga mazao, wamemwaga maganda yale ya karanga. Swali, kwa nini wamwage maganda ya karanga pale? Nyumbani kwao majalala yapo, wameshindwa kuweka kwenye mashamba yao huko. Kwa nini wamwage pale? Na hawa je ambao nao wanamwaga silver, wanamwaga kwenye njia pana, wanatafuta nini pale? Wanatafuta nini? Sasa unajua unapozungumza habari ya neno nafsi ni gumu sana, na hata kuliombea ni gumu. Kati ya maombi magumu ambayo yamkini watu wengi huwa hawajiombei. Ndio maana nimekuambia kama unanisikiliza mara yako ya kwanza, rejea mafundisho yaliyopita YouTube Makimbilio Channel, somo la kwanza, la pili, nadhani lipo pia na la tatu hajaweka, utapata baadhi ya vitu ambavyo vitakusaidia. Nafsi sio tu hivyo ambavyo unaweza ukatafsiri tu nafsi nafsi. Nafsi yangu kwa nini kuinama? Lazima ujue kinachoinamishwa ni kitu gani. Na je, kama nafsi imeinamishwa, una uwezo wa kuinuka? Sema amina. Listen, sheria zilizopo ulimwengu leo iko hivi. Mungu amejifunga katika sheria. Anasema hivi, ili upate lazima uombe. Sasa kuna vitu utashindwa kuvipata kwa sababu umeshindwa kuomba. Lakini pia sio kwamba umeshindwa kuomba, hujajua hata nini cha kuomba. Sikiliza, kuomba sio kitu chepesi kama ambavyo wengi tunafundisha, omba, omba, omba. Unaniambia niombe nini? Mungu anajua tunayoyahitaji. Mungu anajua demands zetu, ila amejifunga kwenye sheria zilizoko ulimwengu wa roho. Ili upate chochote kile lazima uombe. Sasa hauwezi kuomba ambacho hujui. Maandiko yanasema mwaomba vibaya ndio maana hampokei. Sasa hasemi ya muombi, walokole wengi tunaomba, sio kwamba tuna changamoto ya kutokuomba, lakini tunaombeje? Tunaombeje? Sio kwamba hatujifungui, tunafunguliwa, lakini tunafunguliweje? Tunaombeje? Are we touching to the target point? Bwana Yesu asifiwe. Swala tu sio tu kuomba, unaombeje? Uje utaomba tu nafsi. Bwana, nafsi. What is nafsi? Sema amina. Angalia katika maandiko haya, ni kama vile nao yanaleta utata, lakini kwa kiasi kidogo naweza nikajaribu kutoa maelezo. Angalia kitabu cha Zaburi sura ile Zaburi sura ile ya 56 mstari wa 13, sura ya 57 mstari wa 6. Zaburi sura ya 56 mstari wa 13 na Zaburi sura ile ya 57 mstari wa 6.
Zaburi ya 56 mstari wa 13.
Hapa Daudi anajaribu kuhusianisha uhusiano uliopo kati ya miguu na nafsi. Sasa nitakurejesha kwenye makutano hao ya njia ambayo nimeyatem kama ni moja ya masoko yaliyoko ulimwengu wa roho yanayonunua na kuuza. Twende.
Maana umeniponya nafsi yangu na mauti.
Maana umeniponya nafsi yangu na mauti.
Je, hukuizuia miguu yangu sianguke?
Maana umeniponya rudia.
Maana umeniponya nafsi yangu na mauti.
Maana umeniponya nafsi yangu na mauti. Hiyo mauti ambayo nafsi imeponywa,
Je, hukuizuia miguu yangu
Hukuizuia miguu yangu. Anazungumza namna ambavyo nafsi iliponywa. Si unanielewa? Anazungumza nafsi, namna nafsi ilivyoponywa, kwamba nafsi iliponywa kwa miguu kuzuiliwa. Kwa lugha nyingine, kuna mahali ambapo palikuwa pana soko, ulitakiwa ukauzwe, au yamkini umeuzwa tayari. Sema amina. Lakini ngoja tu tutumie mfano mzuri wa Daudi. Anasema umeiponya nafsi yangu kwa maana uliizuia miguu yangu. Maana yake nini? Yamkini kuna mahali palikuwa na makutano ya njia. Sema amina. Katika hayo makutano ya njia lilikuweko soko.
Na hilo soko, bidhaa ambayo lilikuwa linahitaji kununua ni nafsi. Ndio maana anasema umeiponya nafsi yangu, kwa maana ulizuia miguu yangu. Satarabakata. Umeiponya nafsi yangu na mauti, na litakiwa niwe nimekufa. Na ndizovoshakata. Kifo kipi? Sikiliza, unaweza ukawa hai lakini umekufa. Kama nafsi yako itakuwa imenunuliwa, you are dead. Wewe umekufa hata kama unaishi. Sikiliza, maisha sio kuamka na kulala. Maisha ni zaidi hapo. Kwa sababu Yesu hakukuleta duniani ili uamke na kulala. Kwa kukuta una maisha ya kuamka na kulala, sio maisha. Sio maisha. Lakini usiumie hata kama uko kwenye hiyo nafasi. Sema amina. Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Anapolituma neno ni ili lilete uponyaji, sio likudhoofishe kwamba oh, I'm finished. No, no, no. The word of God ni good news. Neno la Mungu ni habari njema. Ndio maana anasema hivi, mimi sileti roho iletayo utumwa, roho ya hofu iletayo utumwa. Kwa lugha nyingine, sauti ya Mungu haileti utumwa. Sauti haileti utumwa, utumwa unaoleta hofu. Ni good news. Kwa ninapozungumza haya, usikae sasa mchungaji. Wewe nisikilize tu vizuri, utapata tu suluhu nzuri. Kwa nini? Kwa sababu ni habari inayokutoa kwenye maangamizi. Na hata kama ulikuwa kwenye maangamizi, hili somo linarenga. Maana iko damu iliyomwagika pale msalabani, ambayo kwa hii damu, oh, ndio maana mwimba tenzi aliimba tenzi. Wale wenzetu wazee wetu wa zamani waliimba tenzi wakasema damu deni la Yesu amelipa mle msalabani nilio Piga keyboard akipiga asipopoteza kodi. Yaani ukiimba hizo nyimbo unaona kabisa nafunguliwa. Sasa usiimbe hizo nyimbo ukiwa huna haya maarifa. Utaimba kama maigizo. Ukiwa na haya maarifa ukaimba utatoka. Anasema uliniokoa nafsi yangu na mauti, kwa maana uliizuia miguu yangu. Hapa anaonesha uhusiano wa nafsi na mauti. Sema amina. Anaonesha uhusiano wa nafsi na mauti kwamba huwezi ukaizungumza nafsi pasipo kuzungumza miguu, kwa maana miguu mara nyingi ndio muda mwingine inapushi nafsi iende wapi, iwe wapi. Sema amina. Maana yake kwa andiko hili anatuambia kwamba kuna mahali palikuwa na makutano ya njia. Katika hilo eneo palipokuwa na makutano ya njia, palikuwa pana soko lililokuwa linatafuta nafsi za watu ili zifanye nini? Ili ziende zikauawe. Sema amina. Daudi anasema na kushukuru Mungu maana ulizuia miguu yangu nisiende. That's why kuna wakati unashangaa ndani unasikia moyo mzito kwamba usipite njia ile. Moyo ghafla unakuwa mzito, usipite njia ile. Kwa nini anakuzuia Mungu? Ni kwa sababu yamkini mbele yako kuna soko, wewe ulijue kuna soko, kuna njia panda, kuna makutano ya njia. Kwenye hayo makutano ya njia ni soko, wanawinda nafsi yako, wanaitaka nafsi yako. Kwa nini? Wako wafanya biashara mpaka leo, they are still making business na masoko yao ambayo wameweka wauzaji na wanunuzi kwenye makutano ya njia. Umemaliza hapo? Umemaliza hapo? Twende mstari wa 57, mstari wa 6.
Wameweka wavu ili kuninasa miguu, nafsi yangu imeinama. Wamechimba shimo mbele yangu, wametumbukia ndani yake.
Rudia tena.
Wameweka wavu ili kuninasa miguu,
Wameweka wavu. Hapa tena wameweka verse, anasema wameweka wavu ili kuninasa miguu.
nafsi yangu imeinama.
Ngoja kwanza, taratibu binti yangu. Wameweka wavu ili kunasa miguu, ili kuwinda miguu. Je, wanaitaka sana tu miguu? Yaani lengo la huyu mtega nyavu, hata wale wanaotega nyavu kwenye maziwa, kwenye bahari, kwenye mito, Kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikawa ndani ya lile jarife, sijui vitu gani, Bwana Yesu asifiwe, ule wavu, Bwana Yesu asifiwe. Lakini je, vyote ambavyo vimetokana na huo mtego wa kutega ambao umetupwa kwenye bahari, umetupwa kwenye ziwa, vyote ndivyo vilivyokuwa hitaji la huyo mtegaji wa hiyo mitego? Jibu ni hapana. Si vyote ambavyo kokoro limevutwa vilivyokuja nchi kavu, si vyote vilivyokuja nchi kavu ndivyo vilivyokuwa vinalengwa na huyo mtegaji wa hilo kokoro. Wale wakandaziwa neno hilo wanalitumia sana. Sema amina. Sema amina. Vile ambavyo vimevutwa na hilo kokoro, vilivyoletwa na hilo kokoro, vilivyokuja pale nchi kavu, si vyote ambavyo vililengwa na huyo aliyetega kokoro. Yeye alitega kokoro, alikuwa anatafuta sato. Alitega kokoro, alikuwa anatafuta nini? Sangara. Kwa hiyo akilileta lile kokoro kwenye nchi kavu, anaanza kupekua sangara, na vingine vidogo vidogo anatupa. Anatupa, anaangalia alivyolenga, anaangalia vyenye soko, anaangalia ambavyo anavihitaji yeye. Sema amina. Anasema hivi, walitega wavu ili wapate kuipata miguu. Nimekuuliza, huyu mtegaji wa huyu mtego alikuwa anataka miguu? Jibu ni nini?
Nafsi yangu imeinama.
Rudia tena, rudia tena.
Wameweka wavu
Wameweka wavu
ili kuninasa miguu.
ili kuninasa Miguu.
Nafsi yangu imeinama.
Wamenasa miguu. Walikuwa wanataka wanase miguu au wamenasa miguu, lakini wanataka nini?
Nafsi.
Nafsi. Maana anasema nafsi yangu imeinama.
Wamechimba shimo
Wamechimba shimo mbele yangu, Wametumbukia ndani yake.
mbele yangu, wametumbukia ndani yake.
Kwa anaonesha katika maandiko yote mawili uhusiano sasa wa miguu na nafsi. Sasa nakurejesha pale nilipotokea. Sema amina. Hawa ambao nao wanafanya hivyo, wanaofanya kwenye njia panda, wanaweka hivyo, wanaovyo kwenye njia panda, wanatafuta ukanyage miguu yako. Maana yake ukikanyaga miguu yako wameipata nafsi yako. Si utanielewa sasa? Anasema Daudi, ulinizuia miguu yangu isiende njia panda. Kwa nini ulizuia miguu yangu? Kuna watu ambao walikuwa wanawinda nafsi yangu, wanataka wapate mazao kupitia nafsi yako mwaka unaofuata. Nafsi yako ina utajirisho kwenye mashamba yao. Mashamba yao hayatoi tu karanga hivi hivi, yanahitaji kitu kingine cha ziada. Hicho kitu kingine cha ziada kinapatikana kwa wanadamu, kinapatikana kwako. Ndio maana wewe kila ulipokuwa unalima upati, kila ulipokuwa unafanya biashara hawezi kuamkia tenda. Maana miguu yako ya kuamkia tenda ambao walikuwa na winda nafsi ilishatekwa, nafsi ilishakamatwa, walishachukua wajanja hiyo bidhaa, wanatajirikia. Na muda mwingine wanapokezanaga tu. Hujai kuona wafanya biashara wewe? Akiliona chimbo kwani anafanyaje? Amechukua viazi, anamchukua na mtu mwingine, twende tukachukue. Ndio maana unakuta muda mwingine ndani ya maisha yetu, katika maisha yetu kuna watu wengi ambao wanafaidika kupitia wewe. Sio mmoja, yani mmoja, kwani hata kampuni za ujenzi si unaonaga ipo kampuni mama, na hiyo kampuni mama inaita na kampuni zingine wasaidiana. Si ndio iko hivyo? Hata mambo ya kiroho yako hivyo hivyo. Kwa hiyo inakuwepo kampuni mama ya kukufilisi, ya kuteka nafsi yako, ya kukamata nafsi yako. Alafu inaalika kampuni zingine, wanasema kampuni tanzu eti. Kwa ndizo ambazo zinakamata maisha yako. Kwa unakuwa umekamatwa kweli kweli. Ipo kampuni mama na kampuni tanzu. Uchomoki. Uchomoki. Sikwambii wewe uchomoki, sisi tunachomoka. Sema nachomoka kwa jina la Yesu. Maana iko damu iliyomwagika pale msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi, kwa ajili ya ondoleo la mizigo, kwa ajili ya ondoleo la vifungo mbalimbali, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Kwa usipuuze, muda mwingine unasikia ndani, unasikia ndani uzito. Usipite njia hiyo. Unasikia ndani, unafika muda mwingine kwenye ile eneo, Roho Mtakatifu anakuambia omba. Usijizime data. Kuanza kusema kuomba ushamba. Eti mwingine anasema nikianza kuomba hapa watu watanioneje? Watakuoneje? Ngoja upate madhara ndio utawaelewa watu. Wewe unawajua watu wewe. Wewe unawajua watu. Wangapi wameinuka kwenye shida zako? Wangapi wameinuka kwenye matatizo yako? Wewe unawaogopa watu eti nitapiga kelele. It is better ukapiga kelele kwa ajili ya kuponya nafsi yako. Ole wako wewe utakaowaogopa watu eti wataniona mshamba. Sasa ndio ukiwa msomi sasa. Ndio shida.
Tena msomi una bachelor nako ni mwaka wa 3 hujamaliza. Ambako hujui baada ya kutoka hapo chuo kazi utapata lini hujui. Haujui kama miaka 10 inaweza ikawa inakungoja. Wewe fanya fanya tu hivyo. Roho Mtakatifu anakuambia usipite kwenye maeneo ambao wananunua nafsi, maana ndani ya nafsi ndiko kwenye akili hata za kwenye kazi huko. Kwenye nafsi ndiko kwenye kibali. Wewe una humaanishi kufanya maombi, unachukulia kawaida. Eti unajua mimi nimepaka poda. Fanya makeup zote. Watu waajiri makeup. Kuna watu wanajua viko vitu vya msingi. Wako watu wananunua nyota za watu, wananunua nyota za kupata ajira, wananunua nyota za kupata kueleweka kwa mabosi wao. Weka tu. Bwana anakuambia usipite huko, unasema nasikiliza. Na muda mwingine usijidai wewe Concord eti imeandikwa tutakanyaga vitu vya kuficha. Maana walokole sasa kwa kumisiuzi maandiko na kushindwa kuyatumia. Yesu akisema usipite, usiseme imeandikwa tutakanyaga vitu vya kuficha. Yeye amesema. Wewe vipi wewe? Sikiliza. Yesu alikuwa ni Mungu. Alipozaliwa maandiko yanasema malaika akaja akaongea na Yusufu katika ndoto, akamwambia muondoe mtoto mpeleke Misri. Kwani malaika hawakuwepo? Kwani andiko la kusema kwamba malaika watashuka watakupigania hayakuwepo? Yalikuwepo eh? Mbona alimwambia ondoka? Baadaye Herode alipokufa akamwambia arudi. Huo uoga, huo uoga. Huo, maana ukimwambia mtu mwingine huo uoga, huo wewe muoga sana, wewe muoga sana. Imeandikwa tutakula vitu vya kuficha. Lazima ujue kila andiko linatumika wapi. Usitumie tumie tu. Na angalia, kwani mara zote ambavyo unatumia tumia umepata matokeo gani? Sema amina. Roho Mtakatifu anajua kesho yako. Anasema ulituma neno ili lipate kutuokoa. Anaposema lipate kutuokoa, maana yake mbele kuna hatari. Kwa anatuma neno. Sasa shida tu ukizungumza neno ni nini? Yaani hapo yeye mtu alitaka aseme anatuma Biblia. Kwa namna anavyofafanua kwamba ulituma neno, shida inakuja hapa ni ulituma Biblia. Neno ni sauti ya Mungu. Neno ndo Yesu mwenyewe. Sema amina. Sema amina. Kwa sasa mtu anangoja ulituma neno. Nipate Kwa lugha nyingine basi nikufafanulie leo. Anaposema ulituma neno ni sawa na kwamba muda mwingine hutuma sauti. Hutuma sauti kwa sababu mbele kuna hatari, ili ile sauti ifanyike ukombozi kwako. Kwa hutakiwi udharau sauti. Sasa kwa sababu muda mwingi tumelifafanua hili neno kwamba hutuma neno, hutuma neno, hutuma neno, hutuma neno. Kwa umekaga tu na subiri neno litumwe. Kwa muda mwingine Mungu anaweza akatuma sauti hata hii unaoisikia leo. Hata hii unaoisikia leo. Hii unaoisikia leo. Sikiliza, muda mwingine kwa kumalizia niseme hivi. Roho Mtakatifu huwa anatumia neno au sauti ya Mungu ya Yesu kama chakula chake. What does it mean? Roho anasema hivi, anasema atakapokuja huyo Roho Mtakatifu atawajulisheni yote kutoka kwangu, kutoka kwangu. Huyo ni Yesu anayeongea. Maana yake nini? Yesu Roho kazi yake huwa anakula fundisho, yani haya unaoyasikia kwa sababu umeyapokea, siku nyingine kwa sababu yako ndani yako utasikia. Napomaanisha utasikia. Muda mwingine anaweza akashangaa mahubiri yale aliyowahi kuyasikia kutoka kwa mtu wa Mungu Michael. Unafika tu sehemu unapata uzito, alafu unakumbuka mafundisho uliyowahi kufundisha. Ni Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu. Sema amina. Okay. Kwa siku ya kwanza leo kwa utangulizi tukome hapa. Bwana atatupa siku nyingine katika wiki au Jumapili kuendelea na masoko mengine. Lakini leo tulitaka tu tuangalie siri iliyo kwenye soko lililopo kwenye makutano ya njia. Kwamba kwenye makutano ya njia, nachotaka nikazie sasa, kwenye makutano ya njia ni eneo ambalo linafanya kazi ya kuuza na kununua. Kwa tumeangalia hapo kwamba anasema Daudi anasema uliiponya nafsi yangu na mauti kwa kuwa uliizuia miguu yangu. Uliizuia miguu yangu wapi? Isiende sehemu ambayo kuna soko ambalo watu wengine walitaka waninunue. Kuna maeneo mengine unauzwa kibabe. Kamuulize Yusufu. Mara mwingine hata uelewi. Unauzwa kibabe. Kamuulize Yusufu. Aliuzwa kibabe mzima mzima, mzobe mzobe. Na maisha yetu mengine yako hivyo. Kuna mahali tuliuzwa kibabe, unataka utaki, wanakuseli.
Sema amina. Kwa unatembea tu duniani, lakini kama mtu ambako watu wanasema wewe ulishauzwa, wewe uliuzwa, wewe uliuzwa, wewe uliuzwa, wewe uliuzwa, na wamekuwekea na lichata. Ulishauzwa. Sasa ulisikia wapi mtu aliyeuzwa au kilichouzwa kina amri? Wewe bidhaa ukishauzwa na ukishanunuliwa, wewe ni kumsikiliza huyo bosi. Yeye anataka akutumieje. Sema amina. Wewe ukinunua papai likija nyumbani kwako, si unaliamlia wewe ulileje? Kwa unakuta na maisha ya watu yako hivyo hivyo. Kuna watu ambao wao wanaamua maisha yako wewe wayateseje, yani wakuteseje wewe. Si umeshauzwa? Yani wameamua au wanaamua maisha yako wayateseje, wakuteseje. Kwa wanasema leo tunakuinamisha mgongo. Si umesoma kwenye Isaya anasema wameinamisha mgongo wangu ili wao wapate kupita juu yako. Kila siku wewe kila siku tu mgongo unaumwa mgongo. Naposema mgongo wewe unajua wanavyosemaga vinua mgongo. Kila wakati ni kama vile unawafanyia watu kazi zingine. Kiinua mgongo ni pesa ambayo wewe unaiacha kwenye unatunza kwenye pension funds kwa ajili ya baadaye sije kukusaidie. Sasa anasema kwenye Isaya wameniinamisha mgongo, wameniinamisha. Watu wanatajirika kupitia wewe. Watu wanafanya biashara, watu biashara zao zina excel, zinafanikiwa kupitia wewe. Wana sema nakataa kwa jina la Yesu. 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 Nakataa. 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 Kila chata, kila chata walizonibandikia kwenye paji langu la uso, kwenye paji langu la uso, ya kwamba mimi nimekwisha uzwa, ya kwamba mimi nimekwisha uzwa, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, ninaifuta hiyo alama, naifuta hiyo alama. Yesu, naomba unisamehe. Yamkini pia naliuzwa kwa sababu mimi mwenyewe nalitoa uhalali ili nipate kuuzwa. Kwa makosa yangu, kwa kutokutii nikauzwa, kwa kutokutii nikauzwa, nikafanya urahisi wa watu ambao walikuwa wanafanya biashara za kununua na kuuza miili na roho au nafsi za watu, nami nikaingizwa katika mitego yao, nami nikaingizwa katika mitego yao. Hata sasa ninayo chapa ya kwamba nimekwisha uzwa. Hata sasa ninayo chapa ya kwamba nimekwisha uzwa. Yesu, naomba unirehemu. Yesu, naomba unirehemu. Ninatubu, ninatubu kwa ajili yangu mwenyewe, kwa ajili ya watoto wangu,